Watanzania wenzangu popote pale mlipo, taasisi yenu ya Miraj Tanzania leo tupo Mpanda, mkoa wa Katavi. Kama mnavyoona ujenzi wa msikiti unaendelea na sasa hivi tuko mwisho mwisho kumalizia msikiti, na Ramadhani kwa karibu. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 4 2021 na Ramadhani nategemea baada ya siku chache tu itaingia. Inshallah tusaidiane kwa dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe tuweze kumaliza msikiti kabla ya Ramadhani, watu waweze kusali tarawih hapa. Eneo hili kuna mahitaji sana ya msikiti, hakuna msikiti eneo hili. Tuko nje kidogo katika barabara ya kwenda Kigoma. Kwa hiyo kweli kuna hitaji msikiti hapa mahala. Alhamdulillah, ndani kama mlivyoona tunashakamilisha, sehemu iliyobakia ni baadhi tu ya kumalizia ma gypsum board, na kwenye vyoo vile vile kuna baadhi ya sehemu bado kumalizia malizia milango na kadhalika, na upande wa nyuma vile vile plaster inaendelea kwa nguvu, sehemu zingine zote zinaendelea kwa nguvu, milango vile vile karibu kuwekwa, tayari ishachongwa. Yote hii inaendelea, lakini dua zenu muhimu sana. Lakini pia naomba niwaambie Watanzania wenzangu, tuna mahitaji makubwa sana ndani ya nchi yetu. Tuna maskini, tuna wajane, tuna watoto yatima, tuna vituo mbalimbali vya watoto ambao hawajiwezi, kuna walemavu. Wote hawa wanahitaji msaada kutoka kwetu. Wewe mwenye jumuiya, wewe mwenye taasisi, wewe mwenye shirika, tusaidiane pamoja. Tupe sisi unachoweza kufanya, tusaidiane. Sisi tukupe wewe unachoweza kufanya wewe, tusaidiane. Tukiwa pamoja, tukifanya kazi kwa pamoja, tutaweza kusaidia nchi yetu vizuri sana. Lakini kila mmoja akifanya kivyake, kuna jambo ambalo taasisi yenu haijui, lakini kuna jambo ambalo taasisi yetu haijui. Lakini taasisi zikishirikiana hizi zikasaidiana pamoja, tutakwenda mbali sana. Tutaweza kusaidiana kwa kufanya mambo makubwa sana. Tunaweza tukashirikiana tukajenga hospitali, tunaweza tukashirikiana tukajenga shule, tunaweza tukashirikiana tukajenga vituo vya watoto yatima, tunaweza tukashirikiana tukafanya mambo makubwa sana. Wewe kwa vyanzo vyako, kwa madona wako ukaleta msaada, na sisi vile vile kwa vyanzo vyetu, kwa madona wetu tukachukua msaada, tukachanga pamoja, tukafanya jambo kubwa. Kwa kushirikiana, kwa kusaidiana, kwa kweli tutaweza kufanya kazi kubwa, lakini kwa kutengana hatuwezi kufanya. Kwani wale waliosema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu, maneno ya kweli hayo. Kwa hiyo tutengeneze nguvu ya pamoja, twende mbele, tuisaidie nchi yetu. Tumechukua dhamana sisi, tumeomba sisi kusajiliwa taasisi zetu kwa ajili ya kusaidia jamii, alafu mwisho wa siku utakuta siku zinapita, miaka inapita, hakuna chochote tulichofanya. Inakuwa sasa sisi tunakuwa sio kweli kwa lile jambo ambalo tumeliomba. Lakini kwa kweli tukishirikiana tutaweza kufanya mambo makubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika nchi yetu, alete amani na upendo na mashirikiano. Sote tuwe pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Karibuni sana katika ofisi yenu, iko Dar es Salaam katika eneo la Kiwalani katika wilaya ya Ilala. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishe kufika kule, na sisi vile vile atuwafikishe kufika kwenu, tushirikiane kwa pamoja. Asanteni sana, jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.